Baba, kuna kitu tunabishana mimi na Peter.
Munabishana kuhusu nini?
Baba, Daniel ananiambia kuhusu uchawi. Hivi kweli unaamini kuhusu uchawi?
Mumeanzia wapi mpaka mufike kwenye uchawi?
Kuna dogo mmoja alituhadisia eti kuna kaka yake mmoja waliendaka kwenye kijiji cha Kusa. Eti chifu wa hicho kijiji walimzikaga na mali zake zote. Alafu wakapanga kwenda kuiba hizo mali. Ndipo wachawi wenye hiyo kijiji wakawaua wote. Ila mimi siamini kuhusu hayo mambo.
Ni ukweli.
What? Baba, kwani unajua hii story?
Ndiyo, hiyo ni ukweli. Kijiji hicho kilikuwa na chifu wake, alikuwa na mali nyingi na alikuwa akipenda utajiri wake. Sasa alikuwa akiabudu ile utajiri wake. Siku moja ule chifu akafariki.
Baba, alafu ikawaje?
Siku ya kifo chake, mzimu wake alirudi na kudai wazike mali zake zote kwenye kaburi lake, na ikakuwa hivyo.
Alafu ikawaje mzee?
Nenda kazini, nikirudi nitawamalizia.
Mzee, tumalizie tu hapa mwisho, ikawaje?
Walipozika mali hizo kwenye kaburi la chifu wao, watu wengi walipatwa na tamaa, wakaamua kwenda kuiba hizo mali. Mzimu wa chifu wao alipatwa na hasira na kuangamiza wana kijiji.
Sasa baba, kwani unamaanisha wanakijiji wote walifariki?
Hapana, walitoa sadaka ya mabinti mabikira 10 na wakaweka ulinzi kwenye kijiji hicho. Mtu yeyote atakayopatwa na tamaa atapatwa na makubwa mpaka leo.
Baba, kwani hizo mali zilikuwa kama nini?
Dhahabu na vitu vingi sana ambavyo ukivipata vinaweza kupa uwezo wa kufungua jicho la tatu.
Kwani baba, hizo mali zingali mpaka leo?
Ndiyo.
Haya baba, tunashukuru. Kumbe uchawi yupo. Haya, nenda kazini baba.
Sawa, ila nina swali kwenu. Naomba munaambie mumejifunza nini hapo.
Mimi nimejifunza kuwa huyo chifu ana roho mbaya, maana angeacha wanakijiji washike hizo mali, si ndio?
Ndiyo.
Haya, niambieni sasa, umeshaamini nilichokuwa nawaambia?
Kiukweli mimi nimeshaamini, ila Peter bado hajaamini.
Cheo, nimeona twende kwenye hicho kijiji.
Nini?
Sikia Cheo, taarifa tulizozipata eti chifu wa hicho kijiji amezikwa na mali nyingi sana. Sikia mabesti, twende tujichoteza hapo.
Wewe hivi uko sawa kweli? Unajua hatari ya kwenda kwenye hicho kijiji?
Hatari wapi wewe? Sikia, hofu yako ndiyo umaskini wako. Acha kuogopa kifo, maana siku moja utakufa tu. Hebu twende ukajaribu bahati yako, na wenda tukienda huko utakuta kaka yako.
Ni kweli Cheo, mimi na Peter tumejitoa kwenda huko.
Sikia, wenda kwa sasa huwezi ukafanya maamuzi, ila ukiwa sawa utatupigia. Kuhusu location tutakutumia kwenye simu.
Naomba niwaulize swali. Hivi mshafikiria kuhusu balaa litakalojitokeza mkienda huko?
Mabalaa yapo duniani tangu Adamu na Hawa. Sikia rafiki, acha umama. Mafanikio hayawezi yakakukuta hapa nyumbani ukiwa umelala. Baba, nimeshapanga kila kitu kuhusu hiyo project. Kinachobaki ni wewe kunipa hela.
Nimeshakwambia achana na hayo mambo. Chuo ipo karibu kufungua, utenda chuoni.
Nimeshakwambia siwezi nikaenda chuo. Kwa nini unashindwa kunielewa baba?
Kama hauendi chuo, nitakufukuza hapa nyumbani kwangu, maana siwezi nikabaki na mtoto mpumbafu.
Nimesema sitaki. Kwani lazima niende chuo? Hizo hela za kunipeleka chuo mimi nazihitaji kuzifanyia biashara.
Mtoto mpumbafu wewe, unanipandishia sauti mimi baba yako?
Vijana, elezeni shida zenu.
Oya Peter, mwambie.
Kwani una mdomo?
Vijana, acheni masiara. Kama hamna cha maana, mnaweza kwenda. Mnabishana bishana kama vile mko kwa baba yenu. Mnanichukuliaje?
Ah, mtaalamu, sisi tumekuja hapa utupatie dawa ya kupambana na mizimu, vitu kama wachawi, mizimu.
Vijana, nitawasaidia ila kuna sharti.
Sharti gani?
Nataka kujua hiyo mizimu iliwafanya nini, na mkinifisha tu dawa haitafanya kazi.
Ah, kuna habari tulipata kuhusu kijiji cha Kusa. Eti chifu wa hicho kijiji alizikwaga na mali yake yote. Sasa sisi tulikuwa tunataka twende tu tuchukue hiyo mali, lakini kwenye hiyo kaburi ya chifu kuna ulinzi wameweka, na hiyo ulinzi ni ya kichawi. Ndio tulikuwa nataka tusaidie.
Vijana, hivi mpo serious kweli? Mizimu imewaleta sehemu sahihi. Hamjapotea njia.
Sa mganga, tunakuamini.
Mumejizima data eh? Pesa ya mizimu, mizimu ifanye kazi. Weka kwenye kibuyu. Maokoto. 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 Ongera kijana.
Aya, tumeshaweka hela, tupe dawa tuondoke.
Mbona mnanikodolea vimecho? Dasi mnazo nyinyi wenyewe. Mfanye hivi, mnyoane nywele za sehemu za siri, mchanganye na majifu ya bangi, afu mtie kwenye chakula, mulishane kama wapenzi. Nasemaje? Kama wapenzi. Afu mtakula mwende kwenye kijiji cha chief kama chief, mtakuwa na nguvu. Sijui mnanielewa? Nimeshawaambia dawa, mnaweza ondoka. Sharti la kwanza, muondoke bila kuangalia nyuma. La pili, mulishane kama wapenzi.
La tatu, mnyoane polepole taratibu. Jamani, hawa jamaa.
Safari yetu ni ndefu, milima na mabonde, jua kali juu yetu, lakini hatuogopi. Miguu imechoka, roho bado inasonga mbele. Hatuwezi kurudi nyuma, hata kando ya mawe. Changamoto nyingi, hatuachi kupambana. Mbele ni mwanga, nyuma ni kivuli.
Oya, pikipiki naweka wapi?
Ah, tafuta sehemu hata hapa juu.
Ah, jamaa pikipiki wataiba hii.
Ah.
Eh. Oya,
Mikono yao ikinyanyuka mbinguni kwa ajili yangu.
Nilijua tu lazima uje. Haya, vipi tunafanyaje?
Ah, kuna wengine niliwashirikisha kwa tuwasubiri.
Sasa muda mzee.
Nadhani wanakaribia kufika.
Saa hizi saa ngapi?
Oya, saa hizi ni saa 3. Tunawasubiria kama dakika 5 hivi. Kama hawaji, sisi tunajiacha. Nadhani tumeelewana.
Nikija au nisirudi, bado ni nyinyi. Safari yetu ni ndefu, tutafika kwa nguvu.
Nafikiri sote tumeshafika. Haya, kinachofuatia inatakiwa tufahamiane. Mimi naitwa Peter.
Na mimi naitwa Jaden.
Naitwa Cheo.
Naitwa Grace.
Zangu na mimi naitwa John.
Naitwa Rachel.
Haya, naomba ramani.
Hii hapa.
Haya, sehemu tunayokwenda ndio hii hapa, na kaburi la chifu iko maeneo hii. Ila kabla ya kwenda huko, kuna mtu yoyote ambaye amekwenda huko kwa kumlazimisha?
Sidhani. Hakuna mtu yoyote ambaye amekuja huku kwa kumlazimisha. Sote tuko tayari.
Huyu jamaa vipi? Katokea wapi naye?
Vijana, hivi mpo serious kweli? Mizimu imewaleta sehemu sahihi. Hamjapotea njia.
Saa mganga.
Umeshanijua kaka, ila na wewe kaka, mizimu imenituma nije kuwasaidia.
Kwa hiyo umetutapeli mwanetu.
Ako.
Oya, tuondoke.
Nani hapendi utajiri bwana? Mlinichukulia taila mlivyokuja kuniambia. Nimeshachoka maisha ya kutapeli watu, labda niingie kwenye udongo ndo niache utapeli. Kwanza nifuate mali niache ujinga. Nanichukuliaje?
Damu zao zitatolewa sadaka kwenye kijiji hiki. Tuwape onyo kwanza, wasiingie ndani ya kijiji hiki. Tamaa zao zipo juu sana, hawawezi wakarudi nyuma.
Lazima watafariki. Hawatakiwi kufa hao vijana, na kama ni hatima yao basi watafariki. Nitajaribu kuwazuia. Nenda ukawazuie haraka sana. Saa mkuu.
Umekuja kufa ndani ya hiki kijiji, damu zenu zitamwagika. Murudi mulipotoka, achani tamaa.
Oya, tusisikilize aka katoto. Aka katoto katakuwa kametumwa.
Inaonekana njaa inakusemesha sana mtoto. Mtoto, chukua ndazi huyu.
Muda ungali, murudi haraka.
Dogo.
Mtoto, unaonekana una akili. Hizi michezo ambazo unazicheza tuliwahi kuzicheza kitambo. Umecheza kadili kadogo, umepata ndazi. Tugawanye basi. Na kuleta kiburi na ila yote haupate ngo.
Soko soko, hebu tuondoke. Soko, fanya tuondoke soko.
Naona mimi niishie hapa, siwezi nikaendelea.
Soko soko, hapana kata tamaa mapema, fanya tuondoke.
Safari yetu ni ndefu, milima na mabonde, jua kali juu yetu, lakini hatuogopi.
Miguu imechoka, roho bado inasonga mbele. Hatuwezi kurudi nyuma, hata kando ya mawe. Changamoto nyingi, hatuachi kupambana. Mbele ni mwanga, nyuma ni kivuli tu. Safari yetu ni ndefu, tutafika kwa nguvu. Hatutakata tamaa.
Ha? Huyu mtoto si tumemwacha nyuma. Hii ni maajabu sasa.
Tusonge mbele.
We katoto, umetuma uje tukatishe tamaa eh? Mara ya kwanza ulikuja kutukatisha tamaa ukapewa ndazi. Unafikiri kuna mtu atakupa ndazi tena? Hatukate tamaa nko pumbavu.
Rasta! Kila la heri ndugu yangu. Oya, subirini kwanza. Mtoto alikuwa hapo, ila ametuweka ghafla. Msikie niwaambie, mimi naona kama huyu mtoto yupo sahihi.
Kama nilivyowaambia, kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Mimi naichukulia tu kama mazingaombwe tu. Sikia, acheni upuuzi. Ramani imeonyesha kuwa kaburi la chifu lipo hapa.
Peter, mbona kama unataka kutuchanganya? Mbona kama hapa kufanania kaburi ya mtu yoyote?
Na hakuna dalili ambayo inaonyesha kama hapa kulikuwa kaburi. Hebu Peter, acha utani basi. Hii ni mali.
Miaka mingi ameshapita, Ndio maana hapa pafanani, ila mimi na uhakika tuchimbe hapa, mali zipo hapa.
Sasa tunachimba na nini? Maana hata vifaa kuchimbia yenyewe hatuna.
Oya wazee, tulikuja kutafuta mali, ikitulazimu hata na meno tutachimba. Hii ni mali wazee, mwache kwa wazembe basi.
Oya wazee, nini hiyo hapo?
Itakuwa mali nini?
Nisikilizeni, tusichukue kitu chochote humu ndani. Daniel, tupa hiyo kitu.
Kumbe wewe ni fala. Sikia bro, hivi vitu ndivyo vimetuleta humu ndani. Acha upumbavu, weka ndani. Sikia, tunaangalia jinsi tutachimba hapa, lazima mali tuitoe.
Fresh tu.
Nimepo hatarini, sioni mbele, sioni nyuma. Nani anisaidie hivi wale wanaotamani utajiri na mali muparapi?
Mimi sitoki tena hapa, na kama ni kifo changu nitafia hapa hapa.
Sikuwekea leo nateseka, nilekosa msaada, najuta, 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 nata imenipoza. Na, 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 na. Oh, na, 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 na. Nata imenipoza. Na, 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 na. Oh.
Haitakiwi kukata tamaa. Mimi na imani ya kwamba tutatoka ndani ya hiki kijiji. Kikubwa tunapaswa kuwa na imani.
Imani wapi wewe? Hivi wangapi wamefariki tukiwa tunashuhudia? Mimi najuta kusikiliza ushauri wako, ndio umetuponza.
Sikia, acha basi kulia kama mtoto mdogo, kubali matokeo.
Naomba ramani mimi niondoke.
Ramani? Ramani imeshapotea kitambo.
Unasemaje? Utanipa ramani mimi? Utanipa ramani? Utanipa ramani mimi? Atanipa ramani mimi niondoke. Atanipa ramani.
Yeah, yeah. Macho yangu yanatazama juu, nikumbuke Baba.
Sikilizeni bro, kupigana wenyewe kwa wenyewe sio suluhisho. Inatakiwa tushirikiane wenyewe kwa wenyewe, tujue tunatokaje humu ndani, ila sio kupigana. Unasikia? Wapuzi wakubwa nyinyi. Fucking motherfucker. One touch.
Sikia Costa, hata mpigane amani inaweza kupatikana. Kikubwa tukae tujue nini cha kufanya.
Maisha yangu sadaka bila kufikiria, yeah. Tamaa inaponza, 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 tamaa inaponza.
Na nyinyi ni wakina nani?
Mimi naitwa Gado. Naitwa Jaiden.
Umefikaje humu ndani?
Jamani, kakangu atakuwa iko wapi?
Itakuwa tumepotezana. Peter, kwa tunafanyaje sasa?
Sikia, naomba tuondoke humu ndani. Na mimi sikuja kwa sababu ya mali, nilikuja kutafuta kakaangu. Alafu kama hali ndio hii, kakangu atakuwa ameuawa.
Chi? Kwa hiyo umeshampata sasa au unanengeneka tu?
Peter, na maana kama ramani sio. Maana hapo tulipotoka hapafanani kwa kuna kitu chochote.
Ramani imeonyesha hapo, na nina uhakika mali zitakuwa ziko hapo hapo na lazima turudi.
Sawa, ila nina swali kwenu. Kipi kilafanya mkimbie?
Maana nilipoona mnakimbia na mimi pia nikakimbia. Kitu gani hasa kilitufanya tukimbie hivi?
Humu ndani mna pepo.
Pepo?
Oya, kama yule ameshafariki, pigania maisha yako wewe ambayo ungali hai. Una nafasi ya kuishi bro.
Unasemaje? Unasemaje? Nipiganie maisha yangu? Unajua tuko siku ngapi humu ndani? Unajua tumepoteza wangapi humu ndani? Nisikilize bro, hii ni safari ya kifo, hii ni hatima na haipingwi. Sasa kila mtu asubiri kifo chake.
Sikia nikwambie bro, humu ndani tulikuja kutafuta pesa, na kwenye kutafuta kuna kupata ama kukosa. Humu ndani kuna njia mbili, toka humu salama au kubaki humu maiti. Sasa utaamua mwenyewe kama utatoka humu salama au utabaki humu maiti, ila mimi nitatoka humu salama.
Tunafanyaje sasa bro? Maana mimi naogopa.
Sikia bro, hapa tunanyanyuka kishujaa na tunaendelea na safari.
Ndiyo, humu ndani mna pepo. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Huyo jamaa sijui wanamuita nani? Wanamuita John. Alikuja nakimbia, alafu kuna kiumbe ambacho kilikuwa kinamfuatilia nyuma, ndio na mimi nikakimbia. Kilikuwa kiumbe cha kutisha sana, lakini akitukatishi tamaa, lazima tuendelee mbele.
Jamani kakangu, nakwenda kumtafuta. Niachie, naomba niache.
Sikia Grace, naomba utulie. Kakako atapatikana, atakuwa yuko na wengine, maana tumepotezana ndani ya mti. Sijui unanielewa.
Naomba tuondoke humu.
Hivi mlitegemea tu mtafika humu ndani na mnachukua mali kiurahisi tu?
Peter, unamaanisha nini kusema hivyo?
Utajiri haukuja kiurahisi rafiki yangu, na palipo mali lazima pawe sacrifice. Sikia niwaambie, tupambane angalau tutokane hata kamali kadogo tu, usiondoke hivi kiurahisi.
Peter, hebu tamaa isitufanye tuingie hatarini. Hii sehemu naijua vizuri, hakuna anayekuja huku akarudi salama. Ndio maana hata kaka yangu kipenzi Sokosoko hajawahi rudi. Sasa basi, fikiria kwa mara ya pili, ingali mapema.
Peter, mimi nishaanza kuamini maneno ya mtoto. Maana mlipoondoka huyo mtoto alisisitiza turudi, tukashindwa kusikia. Alafu amjonganisha matokeo. Tulipomwona mtoto hapo, cha kushangaza tena tukamkuta mbele. Cheo yupo sahihi Peter.
Nimepo hatarini, sioni mbele, sioni nyuma. Nani anisaidie hivi wale wanaotamani utajiri na mali, muparapi muje mwone. Yananikuta mwenzio, nilitafutia sehemu, sikuwekea leo na Nilekosa msaada, najuta, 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 nata imenipoza. Na, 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 na. Oh, na, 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 na. Nata imenipoza.
Rosta, haijalishi uchovu, fanya tuondoke. Usipoondoka utauawa.
Nimechoka sana, natakimbia mpaka lini?
Haijalishi, uhai ndio muhimu, tuondoke.
Subirini.
Wewe ni nani?
Swali gani hilo bwana? Mimi ni msaidizi wenu, kwa majina naitwa Mkodoshi, nakuja kuwagomboa. Nakuja kuwasaidia. Bwana niko hapa. Naona unalana wewe, naona usitoboe, ila usiwe na wasiwasi, nitakusaidia.
Rosta, achana ufanye, fanya tuondoke.
Ya, tuondoke. Mabro, mnashanga shangaa nini? Tuondoke.
Pita, vipi? Mbona unasimama?
Tumepotea njia.
Ah, kusha habari yetu.
Asa Pita, kwani tunafanyaje hasa?
Ndugu zangu, nimebana, tumbo linanikata, nenda kujisaidia kidogo.
Daniel, kwa makini huko.
Sawa.
Pita, usalama wetu ni mdogo humu ndani.
Sasa tunafanyaje? Mimi naogopa.
Cheo, usalama uwe mdogo uwe mkubwa, mimi sirudi nyuma.
Jamani, kimbiani, kimetajabu.
Ndugu yangu, kija kupata bahati ukatoka humu ndani, na kushauri usitamani vitu vyenye hauna.
Kwa nini unasema hivyo bro?
Sikiliza ndugu yangu, wakati nilikuwa nyumbani kwetu, nilikuwa na wenzangu vijana wa mtaani wanatembelea magari za kifahari, wanamiliki manyumba makubwa. Nilikuwa natamani niishi kama wao, ila ndugu yangu, Tulikuwa na jinsi, na ndio maana na mimi nilikuja huku hivi, nilikuwa nadhani nitapata mafanikio nikikuja humu ndani, ila leo najutia, najutia kweli kweli kukuja humu ndani. Bro, natamani kurudi nyumbani, nimewamisi wazazi wangu, na sijui kama natoka humu salama.
Pole sana ndugu yangu, ila vipi kama ukipata bahati ya kutoka humu ndani, ila utoke bila chochote?
Ningetamani siku zirudi nyuma, hata kwa dakika chache, kwa dakika chache, huenda ningefikiria kwa mara ya pili. Nisikilize bro, nimejileta kwenye kifo changu mimi mwenyewe, mimi mwenyewe.
Hapana jikatia tamaa bro. Mimi na imani ya kwamba tutatoka humu ndani salama.
Daniel, tunakimbia kimbiaje hivi? Tunaachaje mali mwanangu? Tunaenda sasa wapi?
Peter, mimi nimeshuhudia kiumbe cha hatari na macho yangu. Fanya turudi mapema. Hapa ndani pekaliki. Mnaangalia mali kwenye hatari.
Turudi mapema? Turudi wapi?
Peter, kwani unamaanisha nini?
Sikiliza Daniel, siwezi nikarudi nyuma kabla sijapata kilichonileta.
Peter, tatizo lako wewe mbishi. Tutauawa.
Acha kuogopa kifo mdogo wangu. Kifo kipo popote pale. Nasikia nikwambie, tuliumbiwa ili siku moja tuje tufariki. Hakuna ataishi hapa milele. Tunarudi tulipotoka.
Sawa Peter, tumeambiwa kifo, lakini hatutakiwi kujipelekea kifo wenyewe. Peter, fanya tuondoke.
Sikia Daniel, kama utarudi nyuma, we nenda, lakini mimi siwezi nikarudi Daniel. Hivi unasahau mashimango baba alikuwa akitushimanga eti sisi ni wazembe hatujue kutafuta? Hivi unasahau baba alivyokuwa akitunyanyasa, eti tunaishi kwenye nyumba yake, tumeshakuwa watu wazima, hatutaki kuishi kwenye nyumba yake, twende tutafute yetu mali. Kuliko nirudi kwenye hayo mashimango, bora nikafia humo. Kama unaenda we nenda, mdogo wangu, kila la heri.
Sasa Peter, siwezi nikaondoka mwenyewe, na nikiondoka mwenyewe nitamwelezaje baba? Peter, mimi nataka tuondoke sote.
Sikiliza mdogo wangu, nitahakikisha tunatoka humu salama. Mimi nitakulinda, naomba uniamini.
Sawa kaka, ila mimi naogopa kufa kaka.
Usijali, tutatoka humu salama. Fanya turudi.
Cheo, mimi naogopa jamani.
Grace, usiwe na wasiwasi. Nachokuomba usifanye kitu kwa kukurupuka, na pia usiguse kitu chochote humu ndani. Acha kila kitu kama kilivyo.
Cheo, naomba nikuulize swali. Unajua nini kuhusu humu ndani? Na kwa nini ulikataza Daniel kuchukua hiki kitu? Kwani wewe kuja kwa ajili ya mali?
Nisikize kwa makini Grace, mimi sikuja kutafuta mali, nilikuja kumtafuta kakaangu. Kakangu naye alikuja kutafuta mali humu ndani, ila takriban miezi 3 sasa imepita, kakangu hajarudi, na kwa sasa nimeshakata tamaa, huenda kakangu atakuwa ameuawa.
Pole sana Cheo. Ina maana na sisi tutafia humu?
Acha uga Grace, tutatafuta namna ya kutoka huko.
Mimi naitwa Lucius, mwenzangu anaitwa Tunda. Na nyinyi ni wakina nani?
Naitwa Cheu, anaitwa Grace.
Basi fresh. Tunda, sisi
Samani jameni, kwani mnajua njia kutoka humu?
Njia?
Sikia, wewe mnaga njia kutoka. Sisi tuna miezi 3 humu ndani.
Miezi 3?
Ndio, na tujawahi ona njia kutoka huko, na baadhi ya wenzetu wameshafariki.
Samahani, kwani mnamfamia Sokosoko?
Sokosoko amefariki.
Amefariki? Kaka yangu, kaka yangu maskini ya Mungu.
Pole sana Cheo. Pole sana. Samani, msiondoke kwanza. Naomba tushirikiane tutafute njia kutoka humu ndani.
Hata ndugu zangu, tutaendelea kukibaba kanini? Ndugu zetu wanafariki.
Oya Fakwa.
Oya,
angalia kama ameshaondoka.
Mwambie huyu mwana miguu yangu mimi haifanyi kazi.
Baya Peter.
Eh?
Peter.
Yo.
Tazama.
Atakuwa amekufa ni?
Sijui kaka.
Neno kamwamshe.
Nenda kamwamshe wewe kaka. Wewe ndio mkubwa. Unakumbuka kwa nia hii utanilinda. Onyesha ujasiri sasa kaka.
Sawa. Sema nitakulinda. Sawa. Ila twende sote kaka.
Ninyi wakina nani?
Mimi hapa naitwa Daniel.
Na mimi naitwa Peter. Unaona naitwa nani?
Na mimi naitwa Mariam.
Asa dadangu, umefikaje huko?
Naje na msaza wanje.
Kwani unamuelewa?
Namuelewa. Anazungumza Kinyarwanda. Musaza wa ari hehe?
Musaza wanje bamwishe.
Amesemaje hapo?
Amesema eti kakake amefariki, walikuja naye.
What?
Pole sana.
Daniel, sasa tunafanyaje?
Tuondoke na Peter. Kwa unaonaje?
Sawa, ila mimi sielewi hicho kibuga chake.
Mshika wanje.
Tujane.
Nari Razana.
Kwani unamwambiaje?
Nimwambia tuondoke sote na ameitika. Hakuna muda wa kupoteza kaka. Tuongoze.
Filemon, nini shida bro? Tuseme wewe nini shida? Mbona unatuchanganya bro?
Ndugu zangu, kuna mtu hatupo naye tena ambaye ameuawa sasa hivi.
Filemon. Filemon. Filemon.
Umwajaji kafariki.
Oya, sasa tunafanyaje hapa? Hujui njia ya kutoka humu?
Wewe si mganga, tafuta njia ya kutoa humu.
Wenyewe sikia nikwambie, uganga wangu ni wa kutibu watu mtaani, sio msituni.
Jamani, kwani kiumbe tumekikosea nini? Si kama kuna kitu tumekichukulia kitu ambaye tukirudishie.
Rosta, kulaumu haisaidii chochote. Acha kulaumu, kaa chini ndugu yangu.
Kwani tunafanyaje sasa? Kama hali ndo hii, basi turudi tutoke humu ndani.
Kwani unajua njia ya kutoka humu ndani?
Ako.
Sasa unanengeneka nini? Sura kama barakoa.
Huyo mwenzio yuko wapi?
Hata na mimi sijui, alikuwa nyuma yangu. Nilipogeuka sijamuona, ila sijui amekwenda wapi.
Nimejaribu kuwazuia ila nimeshindwa, na mpaka sasa wameshaingia ndani ya msitu na baadhi yao wameshafariki.
Fanya iwezekanavyo ujue jinsi ya kusaidia wale vijana. Sitaki tena mtu afariki mule ndani.
Kumbuka jini la Priscilla mkuu, likishaamuka na linaamuka, halina wa kuizuia mkuu. Inahitaji kafara nyingi sana, lazima damu imwagike.
Nimesema sitaki damu ya mtu tena imwagike ndani ya msitu. Fanya iwezekanavyo, nenda ukawasaidie. Fanya iwezekanavyo.
Sawa mkuu, nitajaribu kuwasaidia ila sijui kama nitatoboa.
Sawa, ondoka, ondoka haraka.
Mbona mnaniangalia kwa hasira? Surprise! Msiangalie kwa macho ya hasira. Hii ni dawa. Na nafanya hivyo kwa ajili yenu. Sikia niwaambie. Kila mmoja atashika moja moja, mtie kwenye nguo yenu. Na mabalaa sitawakuta tena. Sikia niwaambie. Nyinyi Waswahili ni wapumbavu sana. Ningewaomba hela tayari mngeshanipa kitambo. Lakini kwa kuwa siwalombi maokoto, mnalengeneka, mnapandisha vifua eti hamtaki dawa. Sawa, nitabaki na dawa zangu mwenyewe. Hivyo siku mtazikumbuka. Kwa puzi.
We sungura, unajua nakumaindi sana wewe. Wewe unadhani muda wote ni wa masiara? Nakumaindi sana wewe. Wewe endelea kunengeneka.
Asa kosa yangu ni ipi hapo jamani? Kutenda wema ni ubaya?
Toko, kwani umeshakutana hicho kiumbe?
Sijawahi kutana nacho, ila mimi hakinitishi.
Ndio maana unanengeneka. We zidi tu, takuja kuuponza.
Jamaa yangu, unajua nakupenda sana. Chukua kitu. Sitaki nikupoteze wewe.
Mbona unapenda shobo sana wewe? We vipi?
Au sio?
Pita. Unikatu. Tayari ameshafariki.
Sikia, hii sehemu sio sehemu salama. Ufanye tuondoke hapa.
Sawa.
Nimepoa hatarini, sioni mbele, sioni nyuma, Nani anisaidie hivi wale wanaotamani utajiri na mali, mupo wapi? Muje mwone yananikuta.
Nikuulize swali, Cheo.
Uliza.
Kwani unajutia kuja humu?
Lazima nijutie, Grace, maana sioni sababu za msingi za mimi kuja huku. Nilitegemea nitamkuta kakaangu, hasa ameshafariki.
Na mimi pia najutia.
Na mimi pia nina swali. Kwani nini kilikufanya uje huku? Na wewe pia ulikuja kutafuta mali kwenye kaburi la chifu?
Hapana Cheo, mimi huwa ni yatima, wazazi wangu wote wameshafariki. Tulizaliwa mimi na kakaangu tu, na tunaishi na kakaangu tu, Cheo. Kakangu alitaka kukuja huku, niliona kama vile atanitelekeza, ndo nikang'ang'ania na mimi kuja huku, ila mpaka sasa sijui alipo kakangu, sijui kakangu atakuwa iko wapi, Cheo.
Yeah. Macho yangu yanatazama juu, nikumbuke Baba. Yeah. Macho yangu yanatazama juu, nikumbuke.
Pole sana Grace, usilie.
Asante.
Tamaa ni kitu kibaya sana kwenye hii dunia. Mimi tamaa tu ndio imeniponza.
Hapana kujilaumu, maana huenda hukujua kuwa haya ndio yatatokea.
Sio kwamba sikuwa najua, nilikuwa najua tu, ila tamaa zangu ndio zimeniponza.
Hasa kama ulikuwa unajua, kwa nini ulikuja?
Wakati sisi tulikuja huku, kuna mtoto tulimkuta njiani akatukanya, ila tukumsikia.
Ina maana na nyinyi pia mlikutanana na huyo mtoto?
Ndiyo, na tulikuwa wengi, ila mpaka sasa wenzetu wengi wameshafariki.
Sikiliza niwaambie kitu, tutulie hapa, hamna kutengana mpaka jinsi tutajua namna ya kufanya.
Ushawishi ya vitu vya dunia.
James. We James. Tauawa James. James. Mzimu huyo James.
Nimepo hatarini, sioni mbele, sioni nyuma. Nani anisaidie hivi wale wanaotamani Tajiri na mali muparapi, muje mwone yananikuta mwenzio, nilitafutia sehemu sikuwekea, leo nateseka, nilekosa msaada, najuta.